Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mheshimiwa Angellah Kairuki ameagiza Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU na mkaguzi wa ndani wa Halmashauri ya Wilaya Meatu kufanya uchunguzi wa kina kuhusu ujenzi wa shule ya Mwandoitinje na Mwananimba. Shule hizo zimejengwa kupitia mradi wa uboreshaji wa elimu ya sekondari SWECWIP. Kairuki ameagiza hayo wakati alipotembelea shule ya sekondari ya Mwandoitinje na Mwananimba katika halmashauri ya wilaya Meatu mkoani Simiyu na kujionea kusuasua kwa ujenzi wa shule hiyo. Waziri Kairuki amesema shule hizo zilitakiwa kuwa zimekamilika kwa sasa kwa gharama halisi ya ujenzi ambayo ni shilingi milioni 470.
Mheshimiwa Waziri, kama unavyoona majengo haya, kokoto zote ambazo zimetumika hapa, lakini pamoja na mchanga, pamoja na moramu zilizotumika, tunajaribu kutoa elimu bado. Walitumia trekta katika kusomba madini hayo. Ujazo wa trekta na tipa ni tofauti kwa cubic mita 2.4. Sasa tunatarajia kwamba akitumia trekta aende trip mbili ndio nipate tipa moja ya 4.5 cubic meter. Unfortunately, madini haya yanapatikana mbali sana. Kutoka eneo moja, kutoka kama hapa Mwandoitinje, wanakimbia zaidi ya kilomita 20 kutafuta mchanga, kutafuta mawe, kutafuta kokoto. Trekta anachaji gharama sawa na ya tipa. Sasa ni kweli kwamba kama unalipa kokoto kwa trekta shilingi 250,000 ambao ni sawa na tipa ya 250,000 na inatakiwa trekta liende mara mbili. Mheshimiwa Waziri, ni kweli kwamba mradi huu inakuwa ni karibu 500,000.
Huko 500,000 badala ya 2.5.
Ni sahihi kwamba ni kweli mradi huu wasingeweza kufika mbali. Na of course kwa upande wa Meatu, Mheshimiwa Waziri, nimejaribu kuangalia structures zilipofikia hapa. Jengo la utawala ndio ile tuliosimama hapa. Tumebakia vitu vichache kama vents, lakini kuna septic pit na soak pit bado hatujajenga kwa ajili ya staff toilets. Lakini kwa upande wa wanafunzi pia tunaona mashimo yamekamilika pamoja na maboma yale, bado kuweka yale ma WC masinki yale na kupaka rangi na kuweka topu za milango. Lakini pia kwenye upande wa maabara ni kweli tumejenga, lakini lipo hazijakamilika, bado ceiling boards, bado meza hatujajenga mle ndani. Na kwenye upande wa maktaba tumepiga ripu, tumekamilisha, lakini bado kuweka ceiling boards, bado vigae kuweka chini pamoja na kupaka rangi. Pamoja hivyo hivyo na upande wa ICT room. Kwa hiyo nilijaribu kupitia upya kureview pamoja na budget tuliyokuwa nayo, tukaona kwamba tukipata milioni 264 miradi hiyo ya ziada tutakamilisha.
Ya ziada
Of course nje ya 470.
nje ya ile 130. Tuna 130 tutaleta. Kwa hiyo unamaanisha maana sisi tutaleta 600.
Ndio.
Tushaleta 470, tutakuja kuleta tena 130.
Ndio.
Kwa hiyo jumla sisi itakuwa ni 600.
Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha hili jengo likamilike hapa ni 800 na.
Of course Mheshimiwa Waziri, ili kwa nakuja
Ile ya kwamba kwa maana ya hapa tu ile 470 imepelea 264 sasa anavyosema.
Mimi nimeelewa vizuri sana. Hapa 470 aongezewe 264. Nyingi sana hiyo. CIA, tafadhali utupitie upya karatasi moja baada ya nyingine, mchoro wetu, nini kilitumika kina uhalisia wa mazingira ya eneo hili la Meatu sasa. Si ndio? Ili tutende haki. Uhalisia ukoje? Nini kimefanyika na nini kimetakiwa kutumika na kimetumika. TAKUKURU vivyo hivyo. Lakini yeye isichukue muda mrefu. Kama inawezekana nadhani ni kazi ya wiki moja tu hii. Si ndivyo? Sio kazi kubwa, maana ni makaratasi yapo. Ni kurudi tu na mtaalam, umepewa X na TAMISEMI. Hichi ndio kilichotumika. Umebakiza milioni 4 na bado unasema watakuwa ongezewe tena milioni 264. Kweli is it justifiable kuongezewa kiwango hicho? Maana sehemu zingine wameongezewa milioni 58 2.8. Wako ambao sehemu zingine anakuambia mimi niongezewe 20 tu namaliza. Wako sehemu zingine wameongezewa 195, wametumia hela zao wenyewe za halmashauri. Ambao na nyumba tunakuwa na mashaka. Lakini unaweza kukuta sehemu moja kwa sehemu nyingine zinatofautiana, inawezekana kuna justification pia. Lakini je, ni kwa kiwango hicho? Lazima tujiridhishe na swala hilo. Sasa nikishaipata hiyo ndio nitajua sasa tunatoa maelekezo ya aina gani. Lakini ninachotaka sisi kama serikali, hatuwezi tukaacha hela Mheshimiwa Rais amezitoa, majengo haya yakabaki tu hivi hivi. Sisi tuko pamoja. Lakini kabla sijaelekeza chochote, hebu tumalizane kwanza na TAKUKURU na CIA, kila mmoja kwa namna yake. Alafu tuweze kujua sasa work schedule iliyobaki, materials yaliyotakiwa, je, kweli yanathibitika kwa milioni 264?
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Langu jina Debora Mnisi. Taarifa hii imeandaliwa na Emmanuel Jazz.